Assalamu alaikum. Leo ninapika mkate ambao mkate huu sitatumia mayai wala sitatumia bata wala maziwa. Na vikombe viwili vya unga wa ngano, nimeweka chumvi nusu kijiko, nimeweka vijiko vitatu vya sukari. Ukitaka isiwe sukari sana unawezekana ukapunguza, lakini mimi nimeweka vijiko vitatu. Halafu nitakoroga vizuri kama hivi, na hamira na kijiko kidogo kile cha chai. Nimeweka kidogo cha chai au nusu kijiko kile cha chakula. Nitachanganya kama hivi. Halafu kisha nina vanilla nimeweka nusu kijiko. Niko na maji nimetumia kikombe kimoja. Kwa hiyo vikombe viwili vya unga wa ngano, kikombe kimoja cha maji. Haya, tuchanganye kama hivi mnavyoona. Tamalizia maji yangu. Na baada ya hapa nina robo kikombe cha mafuta. Nimetumia robo kikombe cha mafuta hiki. Kikombe hiki robo. Nitaukanda vizuri unga wangu na kisha nitamalizia kama hivi. Nitaendelea kukanda mpaka hapa unakuwa uko tayari. Nitaupakaza kidogo juu yaliyobakia kwenye kibakuli. Nitaufunika ili uumuke. Haya, na baada ya kuumuka nitautoa upepo kama hivi, na kisha nitaweka chini sehemu ya kuukandia, ya kusukumia kama hivi. Na pia wapendwa, msisahau kusubscribe channel yangu ya Suna's Kitchen.
أصلا طويلة عباية وشيلة ودرس.
Haya, na kisha baada ya hapa nitakunja kama hivi. Nitaufunga na kisha nitausukuma kwa mara nyingine tena kama hivi. Na baada ya hapa nitaanza kuukunja. Nitausindiria. Astaghfirullah. Nitausindilia vizuri kama hivi, alafu kisha nitaweka kwenye chuma changu. Chuma changu nimeweka baking paper chini yake na mafuta, kisha nitautumbukiza unga wangu kama hivi, na kisha nitauacha uumuke. Na baada ya hapo nina maziwa kidogo kama kijiko kimoja, na nimetia na hiyo Nescafe coffee. Nitaichanganya kidogo, alafu kisha nitakuja kupakia juu baada ya unga kuumuka. Hivyo.
Sikutaka kutumia mayai kuwekea juu, kwa hiyo nimeweka maziwa kidogo alafu na Nescafe. Na hapo ni baada ya kuiva, kutoa oven, umekuwa kama hivyo. Umeuona mkate wangu umekuwa mzuri, mashallah, umeiva vizuri, una rangi nzuri. Unaona? Kwa nitauacha upoe, alafu kisha nitarudi kuukata. Haya, hapa ni baada ya kupoa, utakuja kuukata.
Haya wapendwa, mpaka hapa mkate wangu umepoa kama hivi. Kwa hiyo nitautoa pembeni, nitautoa na halafu ya Rabbi,
Oi, hivyo utautoa kama hivi.
nitauinua. Umeona chini ulivyo mzuri, hatari.
Umeona ulivyo vizuri chini.
Kwa hiyo nitaweka hapa kama hivi, alafu kisha nitakata, tuangalie ndani hivi, takata kama hivi,
Haya, tutakuja kuukata sasa, tuone yaliyomo yamo. Utaukata kama hivi. Wewe utakata staili yako yoyote unayoitaka. Ukitaka vipande vipande, ukitaka nini, shauri zako.
kama hivi, kata hivyo.
Ila mimi nimekata hivi. Kata kama hivi.
Haya, alafu kisha tutaangalia, umeona imekatika vizuri,
Haya, tuangalie sasa mkate wangu ulivyokatika. Hujakatika vizuri, inabidi niongezee.
tutaangalia, umeona, angalieni mkate wangu ulivyochambuka,
Haya, umeuona mkate wangu? Yaani hapa sijatumia mayai, wala sijatumia bata, wala sijatumia maziwa.
umeuona? Nimeona vizuri, lakini mnaona, yaani hapa bila maziwa, bila mayai, bila chochote, ni mkate mlaini na ni mkate mzuri.
Ni maji, mafuta, hamira, vanilia, chumvi na sukari.
Umeona? Basi umeona, bila maziwa, bila chochote hivyo.
Unaona? Yeye ni mkate mzuri, mzuri, mzuri sana. Umeona?
Umeona?
Hivyo.
Haya, kwa hiyo mpaka hapo unakuwa uko tayari jamani.
Kwa umekuwa kama hivyo jamani, umeona mkate wangu ulikuwa mzuri kama hivi.
Mmeona? Yaani mkate wangu umechambuka, umechambuka jamani, bila chochote hivyo. Umeona?
Haya, mi mkate wangu nitatumia kulia na jamu.
Haya wapendwa, karibuni.
Jamu ya strawberry. Hivyo. Nitakaotumia kula nayo. Tapaka kama hivi. Nachukua kipande kingine nitakiwekelea juu. Basi wapendwa, mpaka hivyo, karibuni.